Tumsifu Yesu Kristo. Hamjambo nyote? Hamjambo nyote? Hamjambo nyote? Hamjambo nyote? Milele amina. Hiyo ndio salamu ya hapa. Habari za huko mnakotoka kwenye vyuo na shule. Basi wapendwa, kwa ufupi tu, wazo kuu ni lile ambalo tunalikuta katika somo la kwanza, kwamba katika maisha ili tuwe baraka na tuwe na baraka, tunapasika, tunadaiwa kuelekezwa kwamba tuwe wasikivu. Tunaambiwa hawa wazee ndugu zetu waliletewa kitabu cha yale ambayo Mungu alikuwa amemwelekeza Musa awaambie wana wa Israeli. Basi ikawa kitabu hicho kimechukuliwa na kimesomwa, na mwishoni kabisa tunaambiwa kwamba wale wasikilizaji, wale wazee waliokuwa pale, basi wakaona kwamba ni kitu muhimu sana, na hivyo wakawa wanamsikiliza yule ambaye alikuwa na sura hiyo, ambaye anasema, Bwana, Roho wa Bwana yu pamoja nami, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Kwa hiyo watu wakawa wanamsikiliza na wakawa wameshuhudia kwamba yale ambayo alikuwa anayasema ni yale ambayo yalikuwa na maana ya kuleta baraka. Kwa hivyo wakaambiwa wamwelekee Bwana, wamwongokee Bwana, wamtii Bwana, ili njia zao, mapito yao yaweze kuwa ni ya baraka. Kwa hivyo tunaambiwa watu wote walilia waliposikia yale yaliyosemwa, yaliyosomwa kutoka Torati. Basi walilia kwa sababu ujumbe huo, mafundisho hayo, kauli ya Bwana ile Shema Israeli, sikia e Israeli, sikia, fungua sikio lako na moyo wako na mawazo yako na mwenendo wako, ili uwe baraka. Wapendwa, tupo kujikabidhi kwake Mungu aweze kuutawala mwaka huu wa masomo na malezi yenu katika maeneo mbalimbali, kitaifa, kikanisa, na wale wote wenye nia njema wanaowatakia mema, ili hapo baadaye muweze kuwa na ninyi ni wajumbe wazuri, watendaji wazuri, wenye heshima, wenye nidhamu, wenye msimamo wa utiifu. Wapendwa ndugu zangu, Ndio tunaambiwa basi na Paulo kwamba sisi sote tukikaa basi tunakuwa ni mwili mmoja, viungo kila kimoja kwa mwenzake. Hivi leo ambapo tunaanza mwaka rasmi kama familia ya wanafunzi, basi tunaomba neema hiyo kwamba Mwenyezi Mungu awajalie kuwa na mshikamano, kila mmoja amtunze mwenzake kama ndugu yake, kama kaka yake, kama dada yake. Tukiwa na msimamo kama huo wa kujitambua kwamba sisi tu mwili wa Kristo, hekalu la Roho Mtakatifu, makazi ya Mungu, basi tuweze kuona kwamba usitawi, baraka, amani, furaha, upole, usafi, wema, ukarimu na mengine kama hayo yaweze kutawala mazingira yenu, ili muwe baraka, ili muwe vijana ambao tunawatarajia kwamba basi mtakuwa ndio tegemeo la taifa, tegemeo la kanisa, tegemeo la familia zetu ambazo zinamsadiki Mungu na kumtii. Basi tutakuwa na shukrani kwake Mungu kwa vijana wenzetu ambao tumewachagua wenyewe ili waweze kutuongoza. Na hivi kiongozi wa kwanza kabisa wa kanisa ni nani? Nani huyo? Yesu Kristo. Huyo ndio mwalimu, huyo ndio mlezi, huyo ndio mwenye kuelekeza. Maana yeye mwenyewe kwanza alikuwa na msimamo safi, alikuwa mtiifu kwa baba yake, alikuwa mwenye moyo wa huruma na heshima na upendo kwa wahitaji. Kwa hiyo awasaidie, awasimamie Kristo Bwana katika malezi na makuzi na masomo yenu, ili muwe baraka, muwe furaha, muwe heri kwa wazazi, walezi, ndugu, jamaa, marafiki, hata kwetu sisi wachungaji wenu. Mnapokuwa na msimamo mzuri, basi tunajisikia raha kwamba hawa ndio tegemeo la kanisa na taifa. Tumsifu Yesu Kristo.